Hii ndiyo hali halisi ya makazi ya wananchi katika maeneo haya ya kitongoji cha Katoto, kijiji cha Kagerankanda, ambapo makazi yao yameharibiwa na askari kadhaa katika operesheni maalum kuwaondoa kwa madai ya kuishi kinyume cha sheria, japo wao wanaeleza uhalali wao kuishi eneo hilo.
Tumekuta kule tukavurumuliwa na game, manyumba yakaanza kuchomwa, watu wanavuta vuta tu bila taarifa, yakaanza kuwashwa manyumba, tukashindwa jinsi ya kufanya, ikabidi tuanze kutoka, watu wanapigwa kule, tunatoka tunapigwa, tunaambiwa kwamba eti kuna mwekezaji ameshanunua hapa miaka mingi, tumekatalia humo, lakini hatuna taarifa yoyote ile.
Mwaka 95 kitalu kilitukuta hapa, kitalu kikawa na mipaka na sisi wananchi tukawemo humo, wakulima na wafugaji. Sasa cha ajabu sisi tumeona kwamba ule mpaka wa mwaka 95 umevukwa mpaka wakaingia kwenye makazi na kuanza kuchoma manyumba ya watu na vyakula vikaanza kuteketea.
Mifugo yetu inahangaika, haina maji, haina nyasi na ng'ombe ziko zinakufa hovyo kwa sababu ya kukosa chakula. Mifugo hiyo ndio imetuweka hapa, mifugo ndio chakula chetu, mifugo ndio tunakupitia, mifugo hiyo ndio tunapata ada ya kusomesha watoto.
Jitihada za kupata ufafanuzi wa mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu kuhusu tukio hilo, hasa usalama wa wananchi hawa, ziligonga mwamba kabla ya kumpata kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu kwa njia ya simu.
Kitongoji kama kitongoji hakijaguswa, ila sasa kuna watu ambao walijiextend wakaingia ndani ya eneo hilo kinyume cha utaratibu, na ndio walipewa notice. Kwa hiyo sikwambie kwamba eneo la Katoto, eneo la Katoto halijaguswa tu, salama, hakuna mtu aliyedhulika. Badala yake kuna watu walikamatwa kuingia mle ndani na watafikishwa mahakamani.
Jacob Luviro, Azam News, Kagerankanda, Kasulu, Kigoma.
Azam TV, burudani kwa wote.